Of course mechi ya dabi ilikuwa ngumu sana, na mimi kwanza nawasifu viongozi wangu.
Kwa upande wenu, kwa upande wa Yanga. Kwanza
Wametumia akili kubwa sana.
wiki mbili
Mtu ambaye ana D mbili atakuwa anaelewa viongozi wa Simba walikuwa wanamaanisha nini. Iko hivi. Ile dabi tungeaibika.
ile dabi
Sisi tungeaibika. Ila sasa kuna watu ambao hawawezi kuijua in deep ni kwa nini ile issue imetokea vile. Sisi tumepata kisingizio tukatembea nacho. Sasa hivi lawama nyingi anapewa TFF. Sisi baada wale bodi ya masaa 72 kamati kukaa na kujadili mechi iahirishwe, pale ndo walipo sisi tuliposhangilia. Sababu kile kitendo cha sisi kuingia na gari 3 4 uwanjani kulikuwa tunahitaji twende tukabadilishe matokeo.
kivipi Sam?
Ah, baba, hizi mechi za Simba na Yanga ngumu.
Kwa hiyo naamini mzani kwenu ulikuwa mzito. Wapo watu wametoka wazi na kusema hizi tatu za Coastal zilikuwa zenu.
Naam. Naam. Kuna vitu viwili ambavyo uongozi walijaribu kuangalia kwa kina. Kwanza kwenye engo ya kufungwa mara tatu, mara tano mfululizo. Alafu kujiaminisha ubingwa kwamba tunakwenda kuuchukua. Kwa hivi vitu kama tulikuwa tunavipoteza vyote kwa wakati mmoja, ina maana management kule ingekuwa na shida sana. Mimi siamini kama kuna mtu anaweza akanikumbusha ilikuwa ni Dortmund wanakwenda kucheza UEFA. Walipigwa mawe ile, sijui ilikuwa ni mechi gani. Walipigwa mawe wakati wanakwenda kufanya trial ya kuandaa mechi ijayo ya kesho. Walipigwa na kuvunjiwa gari lao vioo, lakini wale mabwana hawakwenda kufanya mazoezi, lakini mwisho wa siku ile timu mashabiki wao waliweza kupigwa fine, lakini mechi ilichezwa. Yote kwa yote, mimi naamini hiki sasa hivi kiachwe kwa sababu kipo kwenye kamati kinafanyiwa uchunguzi ili majibu yajatokee. Lakini mimi naamini mechi itachezwa. Hii mechi itachezwa, lakini hawa majanti wawili wako juu ya sheria. Yaani wao wako juu ya sheria.
Simba na Yanga
Lakini laiti kanuni zingekuwa zinafuata mlolongo, Simba angeenda kucheza ile mechi. Lakini kwa sababu tulichungulia mechi ilikuwa sio kawaida baba.
ilikuwa mnakufa nyingi.
Sana. Kwa hiyo yote kwa yote tuiache kwa sababu mechi ishapita, ila sisi tunafahamu tuliokuwa na D mbili nini kilichokuwa kinaendelea siku ile tarehe 8.
Umekitazama kikosi chako sasa kwenye mechi dhidi ya TMA, wale ambao walikuwa wanasemwa wameumia walikuwepo. Hii pia imetoa taswira gani?
Mimi naamini kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga, sio upande moja. Yaani tunaweza tukasema kuna zile mind game. Unaweza tukapewa ishara ya kwamba huyu yuko injury na hawezi kucheza na akacheza. Tushai kuiona kwa Shomari Kapombe. Tuliaminishwa hivyo, lakini kwenye mechi iliyopita sio hii ambayo alishacheza. Kwa hiyo mimi naamini tuwe wa kweli, mwenye kikosi bora aliowaandaa wachezaji, maandalizi mazuri anakwenda kukupa matokeo ndani ya pitch. Kwa hiyo tuache janja janja. Kama kweli una kikosi kizuri hauwezi kufanya vitu vya ajabu, si ndivyo? Simba tulifanyiwa vitu vya ajabu sana nani Mwanza, lakini tulicheza mechi ile, hatujagoma, si ndivyo? Tumeshawahi kufanyiwa kwenye mashindano makubwa, klabu bingwa, shirikisho, nje ya nchi. Watu tumeshapigwa makonzi, wachezaji wakina George Magele Masatu pigwa makofi, lakini hawajawahi kususia mechi, walicheza. Kwa hiyo tuache ujanja ujanja kwenye fuka. Angalia kuna Arsenal ambayo ilishapita. Na leo tumekuja kama familia kuja kujoin wote kwenye game kama hii. Tulikuwa sisi jana tumecodify na wao leo pia wamecodify. Yote kwa yote kuombeana heri, tukutane mbele ya safari.
Performance unazungumziaje?
Performance nzuri kwa sababu kikubwa kwenye mpira wa miguu ni matokeo. Iwe performance ni mbaya, lakini mwisho wa siku tunaangalia matokeo. Yanga walichokuwa wanakihitaji wamekipata, ndio kitu bora katika timu yoyote duniani. Kwanza ni matokeo. Naam.
Pengine sababu umeitizama sasa Young Africans ambayo imekuwa na muendelezo wa kuruhusu magoli. Kumekuwa na mjadala mkubwa hapa. Je, kila yule ambaye anakuwa anahusika katika safu ya ulinzi wa Yanga ni mbovu?
Mimi naamini hayo ni maneno ya kishabiki ya mimi bado Dar es Salaam Young Africans na wa respect kwenye sehemu ya safu ya ushambuliaji. Ukiangalia mpaka sasa hivi kwenye ligi ya NBC ndo safu ya ushambuliaji yenye magoli mengi. Tunaangalia numbers kwenye kila timu. Dar es Salaam Young Africans ukiangalia namba kwenye engo ya ushambuliaji wanatisha zaidi kuliko timu yoyote katika ligi yetu ya NBC. Pia pamoja na siwezi kuiweka numbers kwenye hii CRDB Federation, bado sijajaribu kufanya analysis nzuri, lakini tukirudi, kwa sababu ukiangalia Coastal Union na Dar es Salaam Young Africans mechi ya leo ilikuwa una uzani sawa, kwamba ukiangalia ni watu ambao wako kwenye ligi kubwa na pia vile wamekutana kwenye ligi ambayo ni tofauti, inautofautisha Ligi tu, lakini wapo kwenye ubora ambao unalingana. Wote wako NBC na pia wamekutana kwenye CRDB Federation. Kwa yote mimi kwenye swali lako bado Yanga na hapa nafasi kubwa sana kwenye engo ya ushambuliaji. Wana washambuliaji ambao wana idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo respect kwao, wanafanya vizuri.
Jonathan Ikangalombo umemwona?
Yeah, ni mchezaji mzuri, yeah.
Dakika 45.
Ni mchezaji mzuri ukimwangalia, kitu labda ambacho bado anakitafuta ni fitness, bado hayuko vizuri, lakini ukimwangalia ni mchezaji mikimbio bado ni mzuri. Kwa obvious unamuona kabisa ni mchezaji ambaye ana kitu. Kinachohitajika mashabiki na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans waendelee kumpa muda kama kocha Hemed Morocco ambapo wanamwamini na kuanza kumpa dakika chache kwenda kumalizia ili atengeneze fitness game ili aweze kuja kuipa Yanga kitu kizuri zaidi.
Ilipaswa Pacome kuzungumzwa kabla ya dabi kwa kiwango alichokuwa amekionyesha leo.
Mimi naamini ukimwangalia leo Pacome Zouzoua alikuwa hayupo kwenye ubora ambao tunaufahamu. Kuna moment nyingi alikuwa kidogo hayupo sawa. Siwezi kujua kwamba kwa huu muda ambao Dar es Salaam Young Africans toka tarehe 28 kucheza mechi ya ushindani wamekuja kucheza leo tarehe 11. Kwa hiyo ukiangalia kuna muda mrefu sana Yanga kwenye mechi ya ushindani walikosa kucheza. Walitegemea kucheza mechi ya dabi ambayo imeota mbawa. Ukiangalia kwa huu muda wa zaidi ya wiki kama mbili wachezaji wamekosa kucheza mechi ya ushindani. Kidogo unaweza kukuta kuna vitu vimepungua katika kwa wachezaji. Kwa hiyo hii si nzuri sana, lakini kwa mchezaji mkubwa kama Pacome kuna kitu amekiofa na amecheza na ametoa assist pia katika mechi ya leo.
Eneo la goalkeeping, Djigui Diarra amekuwa ameruhusu magoli mengi, hivyo hivyo kwa Aboutwalib Mshery leo ameruhusu goli. Kuna shida katika eneo hilo kwa upande wa Yanga.
Hapana, ni magoli ya kawaida tu. Mimi naona kwamba japo watu wanaweza wakaenda kumjaji Twalib Mshery kwa nini ameruhusu goli la design kama ile. Angalia ile moment ambayo mchezaji yule Miraji anakwenda kupiga lile shuti. Kulikuwa kuna wingu la mabeki wa Yanga pamoja na washambuliaji wa Coastal Union. Kwa yote kwa yote, angalia jinsi alivyoyumba. Aliumba upande wa kulia, karudi upande wa kushoto, na kuwa unajua mpira ulikuwa kwa spidi kubwa, ukaenda kutengeneza fraction, mpira ule ukawa ni goli. Kwa hiyo sidhani kama mchezo wa mpira miguu ni mchezo wa makosa. Yanapotokea makosa ya kawaida kama yale, mimi naamini ni kawaida tu. Huwezi siku zote ukafanya vizuri, lazima kuna mistake pia. Lazima pia tuendelee kuwasifu na tuende kuwatengenezea saikolojia nzuri ya wachezaji. Tusiongee kwa ubaya ili kuja kuwapoteza, kwa sababu ni golikipa mzuri sana Twalib Mshery.
Nyimbo zilizokuwa zinaimbwa kipindi kile kwamba GSM kudhamini ligi imeendelea kuimbwa leo. Wanasema Coastal Union ya mechi 3, 4, 5 nyuma si Coastal ya leo.
No, mimi siamini kwenye hiyo engo kwamba Coastal Union kwamba wao ni GSM kwa sababu ya kwamba matokeo ya leo. GSM hawa Coastal Union sisi tulivyokutana nao Arusha tumewafunga goli ngapi? Si goli 3. Na leo wamefunga goli 3. Kwa hiyo mtu ambaye anajificha nyuma ya GSM, mimi nahitaji aje na fact nzuri kwamba jamani, GSM amewekeza kwenye hivi vilabu kwa sababu ya, lakini mimi naamini huu udhamini wa GSM ulioingia kwenye vilabu 8 vya NBC, TFF wametoa baraka zote kwamba ni udhamini ambao ni una uhalali ndani yake. Kwa hiyo mtu ambaye anakuja kwenye kivuli cha GSM kwa sababu ya matokeo ya Yanga, hapana, tengeneza quality ya timu yako, alafu tuje tuangalie quality ya wachezaji wako. Je, inaleta shida kwenye vilabu ambavyo labda vina msuli mdogo wa wachezaji? Kwa hiyo mimi naamini kabisa hii kauli ya GSM kwangu mimi haina afya.
Kama ambavyo ilizungumzwa kwamba mmeikimbia mechi ya dabi. Umeitizama jana mechi dhidi ya TMA, umewatizama leo Yanga dhidi ya mtu mwenye mzani mkubwa Coastal Union. Kilichotokea hapa kwa Coastal imetoa taswira kwamba mechi ya dabi ilikuwa ngumu.